Anaambiwa na Bwana, nenda Ninawi. Yona anasema wale watu ni watu wenye shingo ngumu. Anaanza kuadhibiwa Yona akiwa ndani ya wito. Anakaa kwenye kivuli. Anakaa kwenye kivuli. Anategemea kivuli kwenye mti. Mti ukakauka. Anaingia kuingia kwenye maisha ambayo hakutakiwa aingie. Bwana anasema bado ana kiburi. Anaingia kwenye tumbo la samaki. Kaingia kwenye tumbo la nyangumi. Kuna watu wapo kwenye matumbo ya nyangumi. Ni watumishi. Biblia inasema watumishi wangu watakula, lakini wao wanakosa chakula, ila ni watumishi. Biblia inasema watumishi wangu wataona raha, wao wana mishipa, ila ni watumishi. Biblia inasema watumishi wangu hawatakopa, watakopesha, wao wana madeni, ila ni watumishi. Nini? Wamepokea adhabu wakiwa ndani ya wito. Na kinachowasababisha nini? Wamepoteza direction, hawajakaa kwenye njia ya Bwana. Bwana anataka wawe hivi, wao wamekataa. Ukiona kipindi cha uamsho, Mungu anasema kila jambo litaenda na Bwana amejisazia watu. Ujue kuna baadhi ya watu wameachwa. Na kuachwa na Mungu ni kubaya kuliko kuachwa na mtu. Bora uachwe na mtu, usiachwe na Mungu. Tusome hapa. Kwa hiyo shetani anaweza, kitakachotokea kwa nyakati za mwisho, shetani atawabadilishia direction waabudu. Watajikuta wanaabudu, lakini wanaabudu sio kama Mungu anavyotaka. Na wanatumika, lakini sio kama Mungu anavyotaka. Tumeangalia katika Yeremia 23. Twende Amosi 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Kukutana kutaneni tu, ibada fanyeni tu, lakini kabla ya kwenda kufanya, kaeni kwanza barazani, muulize hiyo ibada umeipenda? Kabla mjaenda lazima makuhani wajiulize, wakae madhabahuni pa Bwana, wamuulize Bwana, je, utakuwa na sisi kesho? Ibada yetu itakuwa na kibali. Kabla muabudu hajaenda kuabudu mbele za Bwana, hamuulize Bwana, Bwana, je, kesho nikienda nitaenda kupokea majibu? Nitakuonyesha baadhi ya maandiko. Twende hapo. Anasema hivi, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Nitazame, nisikilize, nitazame. Unaweza ukamtisha mchungaji wako na sadaka. Na leo hii hata kama wewe ni muovu, kwenye baadhi ya makanisa mengi ya uchwa, hata ukiwa ni muovu, hata wewe mwenyewe unanitazama, unanisikiliza, unajua kabisa kuna sehemu hata ukiwa unatenda dhambi kiasi gani, ili mradi fungu lako la kumi kubwa unatoa, mchungaji hawezi kukuonya. Tena kama atakuonya, atakuonya kwa kukubembeleza, akikuita ofisini kwa ugandaganda. Hawezi kukuonya mbele ya watu akikukemea. Kwa nini? Mumewaloga mpaka wachungaji na sadaka. Unaweza ukamloga mchungaji wako na sadaka kwa sababu ya njaa zake, lakini Mungu hana njaa. Mpaka katika utoaji wa sadaka yako Mungu anahitaji heshima. Mpaka katika utoaji wa sadaka yako Mungu anahitaji utakatifu. Sikiliza, sikiliza. Anasema niondoleni. Niondoleni. Anasema nami ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, Wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na sadaka za wanyama walionona. Nimekwambia Mungu hamtishi na sadaka. Anataka maisha yaliyokuwa safi. Sadaka mdanganyie mchungaji wako. Wewe unanitazama, sadaka mdanganye mchungaji wako. Mungu anataka sadaka yako unayotoa iendane na moyo wako msafi, iendane na maisha yako. Tunarudi katika Amosi. Twende Mika 6. Tunarudi katika Amosi. Twende Mika 6. Twende Mika 6. Mstari ule wa 6. Nimkaribia Mungu na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribia na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, atapendezwa na 1000 kondoo za waume na 1000 kondoo za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzalio wangu wa kwanza kwa kosa langu na mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Sikiliza, anasema hivi, usiende ukamtisha na sadaka. Yeye kuna kitu anachokitaka kwako. Je, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Kuna watu leo hii wamepigwa. Nikuishia tu mstari nilioishia, usisome tena chini. Kuna watu leo hii wamepigwa, wako ndani ya jina Yesu, lakini wamepigwa. Kichwa wapigwa ni nini? Wakati mwingine ni viburi tu vya mishahara vyao wanavyolipwa na serikali. Hivyo wewe unalipwa mshahara na serikali, una kiburi. Ukionywa unamtisha mchungaji kwamba aoni kwamba sisi ndio tuliomsaidia, aoni sisi ndio tuliojenga kanisa. Nani alikutuma ujenge? Usimtishe Mungu na sadaka yako. Neno linapokuja linakuhitaji ubadilike. Kitu cha kwanza ni utakatifu. Usimtishe Mungu na sadaka. Anasema sadaka ya mtu mwovu ni machukio mbele zake, ila sadaka ya mtu mwenye haki ni kama manukato mbele zake. Chukua sadaka yako, kawatishe wahuni. Ukija kwenye madhabahu hii, kipaumbele sio sadaka yako. Badilika moyo wako, uwe na nidhamu kwa Mungu, uwe na nidhamu kwa Yesu. Ukiona pamekushinda, kuna madhabahu zingine tu za maigizo, nenda zinakupokea. Ila dhambi ikiwemo ndani yako, tutakwambia acha dhambi,
Amina.
acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi,
Amen. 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 Amen.
kwa sababu dhambi ndio imekufanya uwe hivyo. Amosi 5, Amosi 5, Amosi 5, Amosi 5, ule mstari wa 22 na kuendelea. Na ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia. Sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Kwa nini muongee hivi? Nilikutana na mtu mmoja Ambaye aliwahi kunichefua akili yangu, akanitisha, akaniambia usiwe na shida na mimi kuweza kuniongoza, unifuatilie sana maisha yangu ya kiroho. Wewe mshukuru tu Mungu, nimekuja kanisani natoa na michango. Kuna watu wengine hautaweza kuwaona katikati ya wiki, lakini kwenye michango wanatoa. Nikamwambia, mwana wa nyoka wewe, rudi nyuma shetani. Kiko ninachokiongoza kwako. Roho yako ni ya thamani sana kuliko fedha zako.